Kufanya kwa watu bwana, kuna changamoto yake. Sasa kwa watu Hii kama mimi hapa najitoaga sana mwanga kwa sababu unakuta na nilipofungua tu saloni nilishawaandaa madada wa kuwa nao ili nisipate kuhangaika kutafuta wadada wengineo pembeni pembeni. Hii kazi bwana mara nyingi huwa wa kiume ume hawa wanaosuka huwaga wanatafsiriwa vibaya sana. Unakuta mtu anakuambia ah, yule atakuwa sio riziki, mbona anasuka wa mama?
Gani kikubwa ambacho labda ushakutana nacho kwenye biashara hii ambayo unafanya, unaweza sema mimi Hafidhi siwezi kukisahau?
Kakuruhusu nani umsuke mke wangu? Panga. Mimi nikakimbia rafiki yangu, niliacha hela, nilisahau mpaka ndala, nilitembea kwa miguu nikiwa niko Ifakara hapo mjini.
The Platform. Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa FGA TV? Mimi ni Hamisi Suleiman na hii hapa ni The Platform. Leo bana tupo maili 2 kwa Mudi ambapo tumekuja kumtembelea kijana mwenzetu anayefanya vizuri kwenye kujipatia kipato. Kama mazingira ambayo unaniona hapa, niko sehemu fulani hivi, japokuwa mimi nina kipara, lakini sio kwa wale ambao wenye nywele zao na kuja kupendeza zaidi. Hii hapa ni The Platform na hii hapa ni FGA TV, Chimbo Jipya. The Platform. Kama nilivyosema, niko hapa maili 2 kwa Mudi ambapo nimekutana na kijana ambaye anafanya biashara zake tofauti tofauti, lakini mimi nimemface na hii biashara ambayo tuko nayo hapa today. Bwana, mambo vipi?
Uhakika mwingi kama kawaida.
Kama kawaida. Bwana, wanakutambua kama nani?
Wananitambua kama Hafidhi Msusi maili 2 kwa Mudi.
Okay. Hafidhi Msusi. Bwana Hafidhi, mimi nataka unipe historia yako kidogo kuhusiana na swala zima la biashara hii ambayo wanafamilia wa FGA TV wanaokuangalia wanaona ulianzia wapi na mpaka sasa hivi ulipofikia.
Nimeanzia kitambo muda sana, nimechakalika vibaya mpaka nimeweza kuweza kufanya kazi hii. Ni unyama mwingi sana, nimeanzia mbali sana. Ila mdogo mdogo, sio kufunzwa na mtu, ila nilijifunza kwa kupitia kipaji changu chenyewe, yani kwamba mimi nimejifunza kwa kupitia kipaji changu. Yani kwamba nimeanzia mbali, yani nilikutana na madada kama madada na mwanzo wa kusuka. Nilikutana na piskali mmoja alikuwa anapenda sana kusuka. Sasa yule ndo alinifanya mimi nijue kusuka. Kwa sababu nilikuwa yeye anapenda kusuka, mimi sijui kusuka. Alafu nilimwambia kwamba nataka kusuka na nini najua kusuka. Na yeye akanipenda kwa sababu najua kusuka. Siku ananipa kazi, naomba unisuke, na mimi sijui. Nikamdadi nimtafute mtu aje anisaidie kusuka kipindi hiko. Huku naiba iba fani, mwisho wa siku nikawa nimejua kusuka mpaka leo niko hapa nasuka. Ndo kama hivyo nasuka vitu vizuri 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 zaidi, ndo kazi yangu hiyo.
Okay, mwaka gani ambao Hafidhi alijiingiza katika biashara hii ya ususi moja kwa moja kabisa kusema kwamba mimi nishakuwa msusi na ninaweza kumiliki saluni yangu ambayo inaweza kuwapendezesha warembo?
Yani kupitia kwa mwaka wa kuanza kusuka ni kuanzia mwaka 2013 ndo nilianza kujua kusuka. Nilianzia Morogoro mjini, nikaingia Ifakara, mpaka sasa hivi nipo Dodoma jiji nafanya kazi.
Safari ni ndefu.
Ndo kazi yangu mwanangu.
Vipi kilichokufanya utoke huko, labda let's say
Kipato.
nani wateja hamna?
Kipato. Dodoma kuna kipato.
Kweli?
Yaani kuna kipato kikubwa. Mteja mmoja tu ukimsuka una hela ya kutosha. Ifakara kuna 10,000 mwisho. Yaani ukimsuka mteja unapata hela ni 10,000. Ila huku ukimsuka mteja kama hivi 80, 90 unakula chap.
Unajitolea siri hapa.
Yaani uhakika bila siri bila nini, ila ndo hivyo.
Okay, umesema umezunguka sehemu tofauti tofauti na kipato ndicho kilichokufanya wewe uhame sehemu kutoka Ifakara, Morogoro mpaka kufikia hapa. Wewe kama Hafidhi, jamii ilikupokeaje baada ya kuona kwamba unajua kuna mambo gani haya watu wengi wanaongea kwao? Wewe jamii ilikupokeaje baada ya kuanza kazi hii rasmi?
Jamii imenipokea kulingana na changamoto zangu ninavyofanya na jinsi nilivyokujiweka. Yaani unavyojiweka jinsi unavyopokelewa. Yaani ukijiweka kikawaida basi watu wanakupokelea kama mtu fulani hivi. Kama utakuwa unaamua kufanya kazi, fanya kazi. Ila kama utakuwa unajiweka kama kishoga shoga hivi basi utapokelewa kama shoga. Kama unataka kuwa gentleman utapokelewa kama gentleman na ufanye kazi kweli. Hii kazi bwana mara nyingi huwa wa kiume ume hawa wanaosuka huwaga wanatafsiriwa vibaya sana. Unakuta mtu anakuambia ah, yule atakuwa sio riziki, mbona anasuka wa mama au vipi? Ila sisi kama sisi au mimi kama mimi nafanya kazi. Na ndio maana nimeipenda hii kazi. Ina hela. Ndio maana nafanya. Mtu hata akiongea wala simjali wala simfikirii. Mimi natafuta hela mwanangu. Au unasemaje?
Kweli naona. Wewe kama Hafidhi unapokeaje ule ukosoaji wa jamii kama jamii ambayo inakuzunguka? Tumetokea umesema hapo kwamba huwezi kusikiliza chochote ambacho jamii inakuambia.
Kwa kuwa kipato kinaingia na tunaona unafanya kazi kubwa hapa. Sasa wewe unaupokeaje ule ukosoaji wa jamii fulani ambayo tunaishi nao na tunazunguka nayo wewe kama Hafidhi?
Na nachokosoa kwamba nahisi kwamba watu wasiishi kwa kukalili.
Okay.
Maana ukimwangalia mtu usimtofautishe kwamba eti huyu atakuwa anafanya kazi hii yuko katika kundi hili. Hizi ni kazi kama kazi zingine. Si unajua usichague kazi. Kazi ni kazi. Iwe kusuka, iwe kuzoa mavi, ila ni kazi.
Kuna vijana hapo wanakusikiliza na wanakuona sahihi hapa, wanasema kaka Hafidhi naye vipi? Mimi nataka uwape somo kidogo today.
Somo akazane kujua fani ya kujitunza wewe mwenyewe ndio inayekulea mjini. Usisubiri kuajiriwa. Ajira siku hizi hakuna. Ajira zenyewe ngumu. Fanya kazi kama hivi unajipatia hela ya mwenyewe, maisha yanakwenda.
Okay, kwa hiyo kijana ambaye unaendelea kuifuatilia FGA TV, umetoka kumsikia Hafidhi hapa, amekuambia kwamba kazi yoyote ambayo inaweza kukuingizia kipato, kuendeleza maisha yako ni kazi sahihi, na usiendelee kuangalia watu ambao wanaendelea kukukosoa wewe kwa kuwa hawajui nini ambacho unakiingiza. Nikurudi kwako Bwana Hafidhi, sawa? Tumeona kazi nyingi zinaendelea hapa na wewe mwenyewe unafanya kazi kubwa hapa. Kuna kazi nje ambayo labda unaweza ukawa unafanya wewe kama Hafidhi
Na kazi nyingi za nje.
za nje hapa?
Kutoka hapa ofisini na kazi za nje kabisa.
Simu zinaita nyingi sana.
Simu zinaita masaa 24.
Okay.
Huwa naajiriwa huko Dodoma, naenda wapi, Babati huko Manyara, naenda huko Arusha, naenda Ifakara, Kilombero. Kama juzi nimetoka nani Ifakara ya Mikumi. Nimetoka kufanya kazi huko.
Hafidhi kabila gani bwana? Sisi tushazoea kwamba Masai ndo kila kitu kwenye swala la nywele.
Mimi Mluguru wa Morogoro.
Mluguru mpaka na nywele.
Mluguru wa Morogoro nasuka mpaka nywele zote. Design yoyote ile. Upendayo mimi nakutoa kitu unapendeza.
Tukiendelea na tunaona hapa kuna mwanadada mmoja ambaye unafanya naye kazi. Je, kuna wadada wengine ambao tunafanya nao kazi hapa au ni
Hapa na wadada wawili na mimi mwenyewe tukiwa ni watatu tunashirikiana kufanya hii kazi. Basi ndio hivyo wanafanya wanachokipata ndio tunafanya kugawana, maisha yanakwenda hivyo hivyo.
lini baada ya kuona labda kazi zinakuzidia ukaona ngoja nimlete mdada hapa ambaye anaweza akanisaidia mimi kazi?
Nilipofungua tu saloni nilishawaandaa madada wa kuwa nao ili nisipate kuhangaika kutafuta wadada wengineo pembeni pembeni huko. Nilishaamua tu kusema kwamba leo nafungua saluni na leo nitakuwa na madada hao wawili, tutafanya kazi kwa ushirikiano mpaka mwisho.
Utofauti wa wafanya na utofauti wa wateja wako wanaokuja saluni na wale ambao umeniambia unawafuata Babati huko, unaenda sehemu tofauti tofauti. Hem, nipe utofauti wake kwenye swala zima la bei, lakini pia utofauti pia wa wewe kwenye eneo lako au mazingira yako ya kufanya kazi.
Utofauti unakuwaga hakuna. Utofauti zaidi ni nauli tu. Yaani kutoka hapa mpaka Babati nauli 20,000, basi atakulipia mteja nauli 20,000 kwenda na kurudi 25,000. Kama wateja watabaki watakuwa watano sita, basi watachanga changa nauli, watakuchangia fundi, basi utaenda kufanya kazi.
Kulala nini?
Na kulala kila kitu juu yao, kula juu yao, nalala kwao, nakula kwao, naamkia kwao, nafanya kazi, nikimaliza narudi kwingine.
Kula. Maisha ghali kabisa wanasema.
Maisha mazuri tu, hayana mambo mengi haya.
Okay, kwa wewe ambaye unatutazama bwana, sio hiyo kazi ambayo wewe unaifikiria labda uwe tu wa gaida au let's say uwe kama mimi hapa Hamisi Suleiman ndio unaweza ukavuka boda au ukatembelea mikoa tofauti tofauti. Kazi yoyote bwana. Tumeona hapa Hafidhi anasuka lakini ameenda Babati, anatoka sehemu fulani anaenda sehemu nyingine. So kwa wewe kijana ambaye unategemea kwamba kazi hiyo ambayo unaifanya iwezi kukuvusha, hapana, unaweza ukafika mbali zaidi na utofauti upo unaonekana. Sasa turudi kwako Hafidhi, changamoto gani ambazo wewe kama msusi wa kiume, naweza nikamalizia hivyo kwa nguvu kabisa, unakutana nayo haswa kwa hawa dada zetu ambao tunaona wanapenda sana kupendeza?
Changamoto zipo nyingi tu za kawaida. Unaweza ukakutana na mchumba anakuja kusuka afa anakuambia mi hela njoo fuata geto. Basi ndo kama hivyo unaamua kujitoa mwanga, kama unaamua kufuata geto unafuata. Kuna wengine ambao wanaweza kukuambia njoo nisuke nyumbani. Basi unakutana na changamoto nyingi nyingi. Unajua wana mama au wadada wanakuwa na vipimo vipimo vya kimaisha ili mradi usahau hela yako utoke kapa. Ndio hivyo changamoto ndogo ndogo.
Okay, kitu gani kikubwa ambacho labda ushakutana nacho kwenye biashara hii ambayo unafanya unaweza sema mimi Hafidhi siwezi kukisahau?
Iko hapo kutokewa tu na upanga na mtu ambaye nilienda kusuka sehemu afu akawa na wivu sana. Yule jamaa akatoka na upanga alinikimbiza kinyama, nikakimbia mwanangu, niliacha hela. Hey, Sasa wewe kusuka sio poa mwanangu, mazingira.
Kaka, unaenda kusuka au ndo kama
Nenda kusuka, mshikaji ana wivu, alishampiga target mke wake, anatakiwa kusukwa na kijana wa kiume. Anatakiwa asukwe na wa kike. Sasa unajua wanawake wanakuwa na mtindo wa kupima. Akasema bwana mimi naenda kusuka, njoo usuke. Nimeenda kumsuka jamaa kaingia getini. Kakuruhusu nani umsuke mke wangu? Panga. Mimi nikakimbia rafiki yangu, niliacha hela, nilisahau mpaka ndala, nilitembea kwa miguu nikiwa niko Ifakara hapo mjini.
Bwana, mimi nishajua kilichomkimbiza Hafidhi Ifakara bwana. Mimi naweza nikasema sio hela, lakini wewe mwenyewe pia mwananzengo hapo umeelewa bwana. Sawa. Hafidhi, mimi nataka uwape ushauri vijana ambao wanaendelea kutafuta maisha, pia wanaendelea kufuta jasho kwa vile vitu ambavyo wao wanaamini vinaweza vikawakwamua kwenye namna moja au nyingine.
Kama inawezekana kufanya afanye tu, asiangalie jamii wala asiangalie chochote, mradi apate pesa, kwa sababu saizi pesa zinatafutwa kwa njia tofauti tofauti. Ili mradi kama una fani yako basi ionyeshe fani yako katika maisha yako ili iweze kutoboa. Maisha ndo haya haya. Unaweza ukawa mwizi ukaonyesha fani yako ya wizi ukafa mapema. Ila kama unataka kuwa msusi basi onyesha fani ya ususi uwe msusi hivyo kama hivyo watu wanavyoona. Kwa hiyo vitu kama hivyo vina changamoto nyingi. Kwa hiyo watu wataongea, kila mtu ana uelewa wake. Unajua binadamu tuna tofauti. Kila mtu alivyozaliwa ana uelewa wake. Mwingine anasema hili, mwingine anasema hili. Ndio hivyo bwana. Hivyo ilivyo.
Okay, bwana, hii hapa ilikuwa ni The Platform kama ulivyomsikia bwana Hafidhi kwamba wewe ambaye kijana unafanya shughuli zako endelea kupambana zaidi, lakini uangalie na jamii ambayo wewe inakuzunguka, nini inazungumza, nini inakutakia, na wewe ni kipi ambacho ni cha sahihi kwako kufanya ili kuendelea kuingiza kipato. Ilikuwa The Platform ya FGA TV. Mimi ni Hamisi Suleiman. Tumetoka kumsikiliza hapa Hafidhi ambaye yeye ni msusi na tumeona kazi yake kubwa kabisa hapa. Amekwambia ametoka sehemu nyingine tofauti tofauti, ametembelea sehemu tofauti tofauti. Na wewe kijana ambaye upo nyumbani unatuangalia saa hizi FGA TV, hili ni Chimbo Jipya. Usiache bwana kufanya kazi ambayo unajua kabisa inaweza kukuingizia kipato, lakini pia usisikilize sana jamii ambayo inakuzunguka kutokana na kitu ambacho unakifanya ni sahihi au kinaweza kukutoa kwenye sehemu moja na sehemu nyingine. Mimi hapa ni Hamisi Suleiman, hii ni FGA TV, the platform, lakini nilikuwa na Diu, mkono wa mwanaume bwana ndio amenifanya mimi niendelee kung'ara hapa kwa Hafidhi. Nitakuja unisuke bwana ndugu yangu.
Uhakika shemeji, shemeji, shemeji.
Mimi nataka mimi nitakujia na panga.
Wewe nakusuka wapi mwanangu? Wewe mwambie shemeji aje.
Haina noma, mpaka wakati mwingine. The Platform.